Ni kikao kilichofanyika leo hivi ninavyoongea na wewe, ni kikao kimefanyika leo. Leo ndo kikao kimefanyika, na haya maswali huyu ambasaderi wa Rwanda ambaye yuko Ufaransa alienda kujibu maswali kama haya. Kwa hiyo nataka tu nikuambie ni maswali yapi walimuuliza ambasaderi wa Rwanda ambaye anakaa Ufaransa, na wabunge wa Wafaransa walikuwa kwenye meza wamekaa wametulia kama unavyofuata picha hapo. Ni hivyo kwamba kuna maswali walimuuliza kuhusiana na Kongo, amejibu. Lakini bwana, nisikudanganye, unaweza ukajibu hivi. Kwa mfano, una mtoto wako anaiba dagaa, unamuona, ulikuwa umefichama sehemu ukamwona anaiba dagaa kwenye sufuria, akala na akaondoka. Lakini baadaye unakuja kuuliza nani ambaye alichukua dagaa, hata mtoto mmoja hasijibu. Lakini wewe una ukweli wako, ila baada ya kuuliza kila mmoja kwa nafasi yake, wote wakakataa. Na ndivyo Rwanda anavyofanya. Basi ngoja nikwambie ni maswali yapi ambayo ambasaderi wa Rwanda anayekaa Ufaransa amepigwa na wabunge wa Ufaransa. Mmoja wamemuuliza, unasemeje kuhusiana na tatizo la Rwanda inavyoambiwa atoe wanajeshi wake wapatao 4,000 ambao waliingia Kongo kuja kuisaidia M23. Hilo ni swali walimuuliza la kwanza. Majibu, mimi nani, ndugu Thompson, niko hapa kukuambia maswali aliyoulizwa na majibu aliyotoa kwa maswali hayo. Alipoulizwa kuhusiana ni lini watatoa, aidha wanapanga lini kutoa, aidha wana mpango gani juu ya kutoa wanajeshi wa Rwanda wapatao 4,000 walioko Kongo kusaidia M23, amejibu hivi kwamba Rwanda haina mwanajeshi hata mmoja anayepatikana kwenye ardhi ya Kongo. Eti inawezekana kwa sababu M23 ni watoto wa Kongo na ni miongoni mwa wale watu waliovuka kipindi cha genocide na wakaamua kubaki huko na wakageuza uraia wao, wanaongea Kinyarwanda. Yawezekana kwa sababu wanawasikia wanaongea Kinyarwanda, ndio maana wanafikiri ya kuwa ni Wanyarwanda, ni jeshi la Rwanda. Anasema kwamba sio jeshi la Rwanda, sio jeshi la Rwanda. Na hii habari nakupa bado ina masaa kama 7 hivi tangu tuifuate. Kwa hiyo ndivyo alivyojibu kwamba hawana majeshi Kongo, Rwanda haina majeshi Kongo. Swali lingine wakamuuliza M23. Unajua kuna watu ambao walijipanga, kuna wabunge wamejipanga pale, nimependa mpaka na wanawake wametunga maswali mazuri kabisa kama Madame Christine, ya maswali yake nimependa. Madame Nadege nimependa swali lake. Madame Lacrafi nimependa maswali yao. Kina mama nao kumbe wanatengenezaga maswali ambayo inaweza kutusaidia kupata majibu. Ya, wakamuuliza nani M23 silaha zake wanazitoa wapi? Je, huyo alikuwa ni mwanaume aliuliza hili swali. Je, ni sisi Ufaransa ambao tuko tunauza silaha kwa Rwanda, alafu Rwanda akampa baadaye M23? Lakini ambasaderi wa Rwanda anayepatikana Ufaransa amesema kwamba kwanza wao hawanunuagi silaha Ufaransa. Wakauliza hapana, siseme kwamba mnanunuaga, na ni mfano. Ina maana nimesema je, mnanunuaga nje kwa nchi fulani, alafu nyie ndio ikapita ikaenda mpaka kwa M23, sababu wako lourdement arme, wamejidhatiti, wana makombora makubwa, vifaa vikubwa vikubwa vya kupiga.
Yeah, amejibu hilo kwamba wao hawawapi M23 silaha, na swali hilo angependekeza liende kuulizwa M23, mnatoa wapi silaha yenu? Aidha silaha zenu mnazitoa wapi? Ndio akaulizwa swali lingine kuhusiana na madini ya Kongo. Wanasema kwamba madini ya Kongo sasa hivi inasambaratika, inaenda inauzwa nje, inafika mpaka nchi za tatu. Na wanamuuliza unasemeje protocol yanatokeje madini Kongo mpaka afike huko nje? Yeye anasema kwamba hamna, siwezi kueleza kuhusu madini ya Kongo, lakini nina uwezo wa kueleza madini ya Rwanda, maana Rwanda tuna diama, tuna cobalt, tuna zinc, tuna vingine. Ya, amerudi neno la rais wake Paul Kagame alivyojibu wiki mbili zimepita ya kwamba kwanza Rwanda ina madini kuliko Kongo, na yeye amekazia pale pale kwamba madini ya Kongo hawezi kujua inafikeje nje, lakini anachoweza kusema tu kwamba kuna kampani ya China inachimba kule shaba ya labda wao ndio wanaweza kuulizwa, lakini wao na wao wanaweza kueleza ya kwao Rwanda. Hilo amesema hivyo, na anawaambia kwamba njoni muangalie, mtakuja kuona ni wapi ambako mtakuja kuona tunavyopata madini yetu, mkaangalia kama kweli tuna mikoa ambayo inamiliki madini hayo. Lakini ngoja nikukumbushe, kuna mmoja amemtwanga maswali majuzi, sio leo, majuzi kati kule wamemtwanga swali kwamba je, watu unaweza kutuambia madini hayo yanapatikana kwenye mkoa gani na mji gani wa Kigali, aidha ya na mji gani wa Kigali au Rwanda? Hapo watu walimeza mate kusema kwamba mziki hana hata uwezo wa kusema ni mkoa gani ambako kunatoka, ni mkoa gani ambako kunatoka madini hayo. Wanauliza kwamba je, mna mawasiliano yoyote yale na M23? Rwanda ina mawasiliano yoyote na M23? Amejibu ya kwamba hamna, hatuna mawasiliano hata punje na M23. Yeah. Wanamwambia mbona raporo ya ONU, raporo ya expert ba Nations Unies, mbona inasema kwamba waliwahi kushuhudia na kamera zao satellite zilikaa hewani, ziliona kikosi cha Rwanda kinavyovuka na magari ya kivita yanavuka kutoka Rwanda kuingia Kongo kusaidia M23. Je, ukweli huu wewe unausemeje? Hey, amenichekesha huyu jamaa. Anasema kwamba wale wa expert des Nations Unies na wale wengine na wale wengine walikuja wakaishia zao Kinshasa, wakauliza na watu wakaulizana, wakauliza watu wa Kinshasa, wakapata majibu yao hapo, wakarudi. Hawakufika kwenye uwanja ili kwenda kuangalia ukweli unaopitika. Sasa anasema hivi kipindi anamwambia kwamba drone na ni kamera zilikuwa juu kuchukua. Yeah. Wanamuuliza mnafikiri nini? Walimuuliza unafikiri nini sasa kuhusu amani ya Kongo kama jirani zenu? Anasema kwamba hamna, sisi tunafikiri kwamba huenda hii tarehe 9 mwezi wa 4 huko Qatar, Doha, mambo yanaweza kuwa mazuri kipindi serikali ya Kongo itapokaa chini na M23. Wao wanaamini kwamba mambo yatakuwa vizuri, lakini ameagiza tu kwamba wanaomba waiache Rwanda iendelee kulinda mipaka yake, iendelee kulinda mipaka yake, haitakubali mipaka yake ivuje hivi hivi, hamna. Ataendelea kujilinda, kujidhatiti ili asivamiwe. Na ni mengi ambayo amejibu, mengi ambayo amesema, na anasema kwamba genocide ya Rwanda anasikitika kwa sababu ilifumbiwa macho, hakuna walichokifanya watu wa mataifa ya magharibi. Kwa hiyo ni hilo, na yeye anataka amani Kongo ili kwamba majirani wa Kongo nao waendelee kuishi na amani, na akawa ameagiza kwamba Wamchukulie ma RDF ambao walikimbia kutoka kwake, waangalie jinsi watarudishwa. Ni hilo nitaka nikuripoti. Ni mimi mchambuzi wako Idi.